Wakenya kutomhurumia kuhusiana na mipango ya baadhi ya wabunge ya kumfurusha madarakani. Kwa wiki chache zilizopita, Waziri Linturi amekuwa akisukumwa kujiuzulu kutokana na mbolea feki iliyouzwa na NCPB. Akizungumza huko Imenti ya Kati, Linturi amewataka Wakenya kuwa na subra, kwani utawadia muda wa kung'amua ukweli wa mambo.
Bwana waziri, si wewe procurement officer wa fertilizer. Bwana waziri, wewe una factory ya fertilizer. Tunajua kazi ya waziri ni policies, lakini wale wanatakikana ku implement hizo policies ndio hao wameleta biashara chafu.
I don't bother. Vile watu wanasema, as long as I'm faithful to my God and faithful to my conscience. So nyinyi msinihurumie mimi. Hapana. Sitaki wale wananiandikia message, oh pole nini pole nini. Mimi ukiniangalia sasa, mimi niko katika serikali na rais anajua ile kazi mimi nafanya. Ukiangalia sasa na wakati ule nilikuwa nahangaishwa na Uhuru Kenyatta na kina Ndisi hayo huku, si unaona tofauti, mambo ilibadilika. Sasa unafikiria mimi ni mtu wa kutishwa ama kuhangaishwa na watu? Hey.
Na siasa zilitawala matayarisho ya sherehe.